Gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika siku nyingine ambapo leo tunapata nafasi ya kukutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kuzungumza na kuangazia yale yote ambayo Bwana amekuwa akitutendea katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa namna pekee ninamshukuru Mungu kwamba leo niko naye Bruno Maganga pamoja nami ataelezea yale ambayo Bwana amemtendea. Na mimi ni Spora Mseli Mwalontalima, ninakualika uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bruno, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Habari ya majukumu?
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Naam, mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi kwa siku ya leo, basi tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Umeendelea kutupigania katika majukumu yetu ya kila siku, na hata wakati huu tunapopata nafasi ya kuyasikia yale ambayo umeyatenda kwa watumishi wako, tunaendelea kulitukuza jina lako. Tunakuomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi na hata mwisho, tukaendelee kuliinua jina lako. Tunaomba haya katika Kristo Yesu. Amen.
Amina.
Naam, karibu Bruno.
Nashukuru sana. Ni historia ya maisha yangu binafsi ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile alichonitendea tangu nilipopata imani, lakini pia nilipoanguka na hadi Bwana alipoamua kunirejesha kwa upendo wake.
Amina. Amina.
Naam. Kiufupi kama ulivyosema, ni historia ambayo ilinitokea baada ya kuwa niko ndani ya imani ya anguko. Nilikuwa ni mwinjilisti. Mwinjilisti na baadaye nilipata anguko kwa kuanguka kwa kuasi maagizo ya Bwana. Kwa maana nilifanya mambo ambayo hayastahili, kwa sababu niliamua kupata mwanamke ambaye ni tofauti na utaratibu unavyotakiwa.
Kwa maana ya kwamba ulioa nje ya utaratibu.
Nilioa nje ya utaratibu, sikufuata utaratibu na kanuni za maandiko yanavyostahili. Na ambacho ndicho kilichonipelekea kwa kutokuwa mvumilivu, ndicho kilichonipelekea, maana niliingia sasa katika hali ya uzinifu kwa mujibu wa maandiko, kilichonipelekea sasa kwa kuasi amri ya Bwana nikapata matatizo na kukimbia mbali sana na Bwana.
Ukakimbia kwa maana ipi? Kwamba ulikuwa unaishi wapi na ukakimbia kuelekea wapi?
Naam. Mimi ninaishi Mburahati, nilikuwa ninaishi Mburahati na hapo ndipo nilipo kanisa langu mahalia, lakini nilikimbilia Mwanza, maana mtu ambaye nilimpata katika malengo mazuri kwamba nikapata mchumba nipate kuoa, na wakati huo nilikuwa ni mwinjilisti, mwinjilisti anayefahamika, na nikatafuta mchumba katika utaratibu mzuri, lakini tu ikaja anguko baada ya kukimbia kuzini naye. Kwa maana shetani ni mjanja, aliweka mpango fulani ya kujikuta ninafanya uzinifu pamoja naye. Na hivyo uzinifu ukazaa matunda ambayo ilikuwa ni ujauzito.
Okay.
Sasa ili kuficha aibu nikaona nikimbie.
Ukaona ukimbie, ukiwaza kwa ile hali uliyokuwa nayo kama mwinjilisti na nini.
Mwinjilisti na anayejulikana, itakuwaje, watu watanichukuliaje, na ninafanya huduma na watu wananiamini. Nikaona ni heri nikimbie bana, hata huko ninako kwenda basi Mungu ataniongoza hata huko nitatubu.
Naam. Kwa hiyo uliondoka hapo ukaelekea wapi?
Niliondoka hapo nikaelekea Mwanza.
Na maisha yako huko Mwanza alipofika yalikuwaje?
Maisha yangu Mwanza nilipofika yalienda tofauti na vile nilivyodhamiria. Kwa sababu nilidhani kwamba nikifika Mwanza, kwa sababu nina wenyeji kule na ni mvuvi pia, nina uwezo wa uvuvi ninao, maana nilitokea kule, ndio chimbuko la asili la nyumbani, na mambo ya migodini ninaweza. Kwa hiyo nikajua nikifika kule nitaendelea na kazi zangu binafsi, haijalishi sitalala njaa, haijalishi hata huko napo nilikuwa na kazi binafsi, lakini hata nikiziacha nikifika kule sitalala njaa.
Yaani utakosa, utalala njaa.
Kwa sababu nilikuwa nikifikiri kwamba tukifika kule tunaweza tukaanzisha mfumo mwingine wa maisha utakao tuongoza vizuri kama tulivyokuwa huku. Lakini sasa kwa bahati mbaya nimefika kule, nilifika nikachukua kweli chumba, tukaanza maisha, maana tuliondoka wote, tukafika kule tukaanza kuishi maisha kama ya mume na mke
Yule binti sasa ambaye uliondoka naye.
na yule binti niliondoka naye.
Lakini mtazamo ukawa tofauti sasa. Kile nilichokuwa nikikihofia ndicho kilichonikuta kule.
Mhm.
Kwa sababu nilivyokuwa nikienda kuvua, nikaungana tena na jamii tofauti ambayo sikuwa nayo hapa.
Mhm.
Najua mwanadamu hubadilishwa pia na mazingira.
Mhm.
Kwa sababu jamii ya utafutaji kule, jamii ya uvuvi, wale walio wavuvi wanaelewa vizuri.
Mhm.
Nikajikuta sasa na mimi nachangamana nao.
Mhm.
Tuna
Maanake kuchangamana kwa kila kitu.
kwa kila kitu, shughuli ambazo si nzuri, kwa maana sasa unakuta unaenda kuvua, kwenda kuvua, hii kanuni zimewekwa kule mbalimbali za kuzingatia za kule ambazo sisi kama Waadventista au Wakristo hazistahili kwetu.
Mhm. Mhm. Za kuzingatia hamzingatii. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Huwezi kwenda kwenye mtumbwi usipofuata masharti, mnapewa madawa hivi na hivi kwa ajili ya kwenda kuvua huko. Na ukisema uache, ina maana wewe kazi hutaki
Mhm. Ehe. Na unakuwa kama vile unatofautiana na wenzio.
na wenzako, na wewe unahitaji kula.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka nimetoka huku nikiwa na hali ya mgogoro, maana baada ya kutoka huku maisha yangu kidogo yalikuwa tofauti. Wazazi wangu walikataa nisikae na yule mtu, lakini mimi kwa sababu moyo wangu ulimpenda nikaondoka naye.
Mhm. Mhm. Ukasema niondoke naye.
Na yeye pia wazazi wake wakawa wamekataa.
Mhm. Kwa hiyo wote mmeondoka, wazazi hawajaridhia moyoni.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kule maisha yakaanza kuwa katika ugumu wa hali fulani kwamba sisi wenyewe ndio nguzo, sisi wenyewe ndio tegemezi.
Naam. Mhm.
Sasa katika hali hiyo kwa kufanya kazi inakugharimu kufuata masharti ya wale ili tu usipoteze kupata pesa ya kujikimu.
Kupata pesa ya kula.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ikakupelekea wewe kwa mfano pengine kuwa mtu wa namna gani?
Nikawa ni mtu wa tofauti sana kwa sababu chachu kidogo uchachua donge zima.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa ile kipengele kimoja ambacho unakiacha na ambacho ni cha kumfuata Mungu inakupelekea uache mengine mengi zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo kwa ile kufuata kanuni zao nikajikuta nakuwa kama wao kwa akili, tabia, na mimi nikaanza kurudia yale ya zamani, nikawa mlevi.
Mhm.
Nikaanza kunywa pombe japo kidogo kidogo, na hofu ya Mungu ipo, lakini sasa inabidi unaipoza.
Ipo kidogo kidogo unaanza, ehe.
Unamuhuzunisha roho huko ndani, unaipoza pole pole ili mradi uendane na wale watu.
Mhm.
Kanywa pombe, pombe ikapelekea tamaa nyingine, ikafikia sasa hatua mbaya zaidi, nikawa sifanyi kazi ile pasipo kunywa pombe.
Mm. Lazima unywe pombe kwanza ndio ufanye kazi.
Naam, lazima ninywe pombe.
Mhm.
Ikinipa hali ya msisimko, lakini ikiwa inaniletea hali mbaya kwa baadaye. Kwa sababu unapata nguvu, unaenda kufanya kazi, unachangamka, lakini kwa maisha yalivyokuwa yanazidi kwenda nazidi kudhoofu sasa kwa kufanya ile kazi.
Mhm. Mhm. Afya yako ya mwili na kila kitu.
Naam, kwa sababu ile kazi ni ngumu.
Mhm. Na huku familia iliendeleaje?
Familia hapo mwanzo tulienda vizuri.
Mhm.
Tulienda vizuri. Na kabla mtangazaji, wakati natoka huku nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye pia niliondoka.
Mhm.
Kwa hiyo familia nilijenga vizuri kwa sababu ile huku niliacha matatizo makubwa, hasa hata kanisani.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kuna rafiki yangu mmoja ambaye alinipatia pesa, tulikuwa tunafanya naye mambo ya kazi.
Mhm.
Nikawa nimechukua kama hela kadhaa kama milioni 1 na pointi kwa ajili ya kujiendeleza.
Mhm. Mhm.
Hivyo nikaondoka naye pasipo maridhiano ya kile ambacho tulikuwa tumetazamia.
Umekifanya. Kwa hiyo kama uliondoka naye bila kuweka vinasaba.
Nikamdhulumu kwa maana hiyo.
Mhm. Mhm.
Ikawa imejenga sasa pia uadui na tabu.
Huku shida. Mhm. Mhm.
Mwinjilisti wa namna gani huyu ameondoka na binti wa watu, amemtia mimba, alafu amechukua na pesa ya watu.
Mm. Fanya hivi. Mhm.
Lakini kumbe ile kuondoka na pesa ni kwa sababu ya kuwahi kuzika ule uovu usionekane mbele za watu kwa hapa Dar es Salaam.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo nikawa nimejenga mazingira mabaya sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sina sehemu ya kupata msaada.
Kila mahali umeharibu.
Kila mahali nimeharibu. Kwa hiyo nikaishi maisha hayo, nikaanza pa sasa hali ilivyokuwa mbaya nikajikuta sasa sina mwelekeo.
Mm.
Hata zile ngazi za kukupatia kazi wanakupatia kazi sasa, lakini kwa sababu ya ulevi unajikuta unaharibu pale pia.
Unashindwa.
Maana siku unakoswa hela unachukua chochote.
Mhm. Mhm. Maanake ka udokozi sasa ukaanza.
Unaiba.
Mhm.
Unachukua kitu fulani, unaenda unauza au unawekesha rehani, maadamu unywe pombe.
Mhm. Mhm. Pombe.
Sio kama unafanya manufaa, kitu cha manufaa, isipokuwa tu unaenda.
Mhm. Wakati huo mke alikuwa anafanya nini sasa naye?
Mke alikuwa yupo nyumbani, amekaa.
Mhm. Mhm.
Isipokuwa baada ya maisha kwenda vigumu kidogo, tulikubaliana.
Mhm.
Kwa sababu naye alikuwa ni mwamini na tulikuwa wote ni washiriki wa sehemu moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaona sisi tumefanya kosa, ila tunapingana tu na Mungu kwa kufuata matakwa yetu.
Mhm.
Tukaona ni heri sasa arudi nyumbani.
Mkaachana kwa maana moja nyingine.
Naam, sasa tukakubaliana nimrejeshe nyumbani.
Mhm.
Kwa wazazi wake.
Kwa wazazi wake, kuna baba yake mdogo alikuwa yuko pale Mwanza. Nikamrejesha pale na akarudi na akaendelea kuishi na mimi sasa nikabaki mimi kama mimi.
Kama wewe sasa unaendelea kuhangaika huku na kule.
Naam, naendelea kuhangaika.
Ulidumu kwenye hali hiyo ya kuhangaika hivyo mpaka muda gani?
Nilidumu kwa miaka 3 nikipata taabu nikiwa katika hali hiyo. Na baada ya kuachana naye nilipata shida zaidi, maana sasa ilifikia hatua ninakwenda kunywa pombe kwenye baa, nikikaa tu nakunywa pombe afu sina hela mfukoni lakini ninaagiza. Madam najua jinsi gani ya kufanya, la nitafanya ukorofi tu niondoke, maana nilikuwa ninajiamini pia kwenye ukorofi korofi.
Uondoke.
Au nitoroke. Kwa hiyo ilinipelekea siku moja kukamatwa hadi nikapelekwa kituoni nikalala siku moja kwa sababu nimekunywa pombe za watu shilingi 80,000 na sina hata shilingi 10 mfukoni.
Alafu hujalipa.
Ikawa nimekwama kwa kitu kama hicho, nikapelekwa sijalipa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, nikawa ni mtu wa kama kutukana.
Ukawa umebadilika sasa, umekuwa mtu yani wa tofauti kabisa.
Wa tofauti mtazamaji kiasi kwamba hata kuoga tu ilikuwa namaliza, ilifikia kitua sasa muda nikawa kama kituko, hata kuoga unaweza kumaliza wiki hujaoga.
Hujaoga. Ni pombe tu.
Ni pombe na kuzurura. Nikawa katika hali mbaya ambayo mimi mwenyewe moyoni nilikuwa nikikaa ninajifikiria naona hali sio nzuri.
Ina maana kwamba ulikuwa yani ukiamka asubuhi kutwa ni kufikiria tu pombe.
Pombe hakuna.
Kazi tena hakuna kufikiria na kudokoa dokoa, ndio yakawa maisha yako hivyo.
Naam. Naam. Ndio kama maisha.
Umedumu kwenye hayo maisha ya kudokoa dokoa, kunywa pombe hivyo, tangu ulivyoondoka sasa hapa jijini Dar es Salaam kufika huko kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3 unaendelea na hiyo.
Naam.
Naam, pengine tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kuona je, ni nini kimetokea kimekubadilisha mpaka sasa hivi uko pamoja nasi hapa.
Asante.
Naam. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana na niko naye Bruno Maganga akituelezea uzoefu wake katika changamoto ambazo amezipitia na changamoto hizo zimemrejesha katika maisha ambayo anasema hivi sasa ni mkono wa Bwana umemrejesha. Na tuliishia hapo, tunaendelea na sehemu hii ya pili, Bruno.
Naam. Ndio, baadaye sasa Bwana akaanza kunirejesha polepole.
Kidogo kidogo baada ya kuwa ukiwa unaishi na kama ulikuwa ufanyi kazi pengine kabla hatujasonga zaidi, ulikuwa ufanyi kazi, unafanya, ulikuwa unalala wapi?
Naam. Malazi yalikuwa ni shida. Miezi ya mwisho mwisho kabla sijarejea, miezi 9 iliyopita huko kabla ya kurejea sasa kwa Bwana kabisa, nilipata taabu kidogo, kwa maana hasa baada tu, yani tuseme baada ya kuachana na yule binti, nilipata taabu sana wakati wa malazi. Nilikuwa sina sehemu ya malazi kwa sababu sina kazi.
Na chumba kimekushinda sasa takulipia
Chumba kimenishinda na nimeshauza mpaka vitu vya ndani vyote.
vyote.
Sasa ilinipelekea nikawa mpaka ninalala kwenye milima na kwenye vichaka.
Ndio makazi yako ya kulala.
Ndio yalikuwa makazi yangu, kwa sababu nilikuwa ninaogopa kulala mjini katikati kwa kukamatwa na polisi, afu mwenyewe niko hivyo na siwezi kuwataarifu ndugu zangu maana hakuna anayeweza kunichukulia hivyo. Kwa hiyo nikaamua sasa ni heri niwe nahangaika mjini, ninachokipata sawa, lakini ikifika usiku ninakwenda mlimani kulala kwenye mawe.
Unalala kwenye mawe kule.
Kwa hiyo ilinigharimu hiyo hali, nilikuwa naumia, lakini sina budi kutimiza hayo kwa sababu nimeyataka mwenyewe. Nikaona ni heri nirudi nyumbani. Nimelala kwenye vichaka na mabonde wakati wa mvua, wakati wa jua, vyote ninalowana, nikiwa ninalala kwenye misitu, umande naamka nimelowana na umande, sina chochote, nguo za kubadilisha sina, maana sasa unafikia hatua nimeshauza hadi nguo nilizovaa tu.
Wajua. Na nguo za kubadilisha ilikuwaje? Umebakia na hizo ulizovaa.
Naam. Kwa hiyo nilikuwa katika changamoto hiyo, na baadaye sasa nikaamua kurudi. Nikasema hapa nitakufa. Ni heri nirudi kwa Bwana wangu yule yule aliyekuwa akinilisha zamani na nilikuwa nikimfanyia kazi.
Kwa Kwa hiyo ukawa umedhamiria, maana yake kwamba unatamani urejee kwenye kazi yako ya uinjilisti.
Ya, nikadhamiria nirejee tena kwenye kazi ya uinjilisti kwa hali hiyo hiyo, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa, lakini nikasema Mungu, naomba sasa unisikilize kwa muda huu tu wa mwisho, maana nimeteseka sana.
Kwa hali hiyo hiyo ulivyokuwa umekuwa. Mhm. Mm. Mm.
Ya, nikaamua kurejea sasa, nimekaa katika hali hiyo miezi 9 nalala nje kwenye misitu.
Mhm. Mhm.
Nikaamua kurejea, nikaenda kanisani.
Mm.
Kanisa la Nyegezi pale Mwanza, walioko pale Mwanza wanalifahamu vizuri.
Mhm.
Nikaenda nikakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa ni mlinzi pale.
Mhm.
Nikamuelezea, lakini kabla ya hapo kilichonisukuma zaidi niende pale Nyegezi, nilipatwa na ugonjwa wa ghafla.
Mhm.
Niliumuka mwili mzima madonda makubwa makubwa.
Ukawa unaumwa kweli kweli.
Nikaumwa kweli kweli, hata kutembea ilikuwa ni shida, natembea na chechemea.
Mhm.
Kiasi kwamba hata suruali natembea nimeishikilia hivi, madonda yameshikilia.
Kwa sababu madonda yanashikilia. Mhm.
Nikawa nina hali mbaya sana.
Mm.
Nikaona sasa hapa nitakufa, ngoja nirudi nyumbani.
Mm.
Basi kama ikiwa Mungu amenikataa, bora nirudi nyumbani nikawaombe msamaha nyumbani.
Mm.
Lakini ikiwa Mungu umepata kibali kwako, naomba unirejeshe.
Mhm.
Ndilo ombi nilolifanya. Nikaenda pale Nyegezi, nilipokutana tu na yule mzee, nikamuelezea ni mlinzi pale, alinionea huruma kwa kunitazama tu.
Mhm.
Akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia ninatokea Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya utafutaji, japo sikumwambia masuala mengi kwa ndani.
Mhm.
Lakini sasa hitaji lako ni nini? Nikasema mimi hitaji langu ni heri tu niende nyumbani
Mm.
au nipate tu tiba, maana ya sikutegemea sana kuomba msaada wa kurudi, maana sikudhani kama nitapata.
Ya hivi vitu vinavyonisumbua. Mm. Mhm.
Lakini sasa hiyo tiba sikufanikisha kuipata kwa wakati huo. Akaniambia njoo Ijumaa ili tupate kuongea na wazee wa kanisa.
Mm.
Nikaenda nikakutana na karani wa kanisa pale, karani wa kanisa wa shule ya Sabato, karani wa kanisa akanipatia shilingi 8,000 ya kwenda kununua madawa ya kupoza.
Mhm.
Akaniambia sasa njoo kesho Jumamosi ili tukutane na wazee wa kanisa tuliweke hili jambo sawa upate kwenda hospitali.
Mm. Mhm.
Sasa wakati nimetoka pale, kwa sababu Nyegezi nikumbuka nilivyosema mwanzo, mimi nilikuwa nalala msituni.
Mm.
Pale hamna msitu wa karibu isipokuwa nilikuwa na misitu ya Bugarika Bugarika huko. Naam.
Mhm.
Sasa nikaona ni mbali na kuondoka kwangu tembea, utoke kule uje kwa mguu mpaka Nyegezi, na natembea polepole sababu ya maumivu, nikaona ni bora nilale pale pale Nyegezi stand.
Mm. Sababu ya maumivu. Mm. Mhm.
Ulalaji wangu ulikuwa ni shida kwa sababu kila sehemu kuna vidonda.
Mhm.
Sasa na alikuwa yanakuwa makubwa, yanaumuka, afu yanapasuka, yanatoka maji na damu.
Yanapasuka. Mm. Mhm.
Vidonda kila sehemu.
Mm.
Kwa nguo kwa ukivua inashikamana na vidonda mpaka vinajionyesha nje.
Mhm. Mhm.
Mchafu kupindukia ambaye alikuwa tabiriki.
Mhm.
Wakati nakumbuka nilivyoongea na mzee akaniambia bana, ninaongea na wewe lakini mtu akikuona hivi anafikiri ni taira fulani amepata mateso, lakini kumbe ukiongea, mtu akiongea na wewe ndo naam, aliumia sana.
Hauko sawa. Mhm. Ni mtu ambaye uko vizuri. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya pale nikaenda kulala pale Nyegezi stendi. Kwa bahati mbaya usiku nikawa nimebanwa na haja ndogo, nikatoka pembeni Ijumaa hiyo hiyo nikakamatwa na polisi baada ya kuwa najisaidia pale, mgambo akaja akanikamata kama nimejisaidia sehemu isiyo stahili, hapo akaanza kunipiga
Mhm. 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 Na virungu.
na panga.
Mm.
Sio kwa kunikata, kwa kunipiga mabapa hivi.
Mhm. Mm.
Kanipeleka kituoni nikalala humo na maumivu yale, na kesho ndo ahadi ya kukutana na uongozi.
Mhm. Mhm. Ya kukutana na uongozi wa kanisa ili wakusaidie.
Na munisaidie kunipeleka hospitali.
Mm.
Nilipotoka pale asubuhi yake nikapelekwa kwenda Igogo.
Mhm.
Nikakaa pale, akaja mkuu wa kituo ambako ni mahabusu.
Ambako ni mahabusu huko. Mm.
Mkuu wa kituo akaja, akaniambia wewe ulikuwaje? Akata anatuuliza mimi nilivyojieleza, akasema tu bana, huyu wa kanisani huyu alikuwa ameenda kuomba msaada kanisani, inabidi aangaliwe sana.
Mm.
Ila wewe kwa sababu sisi hatuna uwezo, utaenda kujielezea huko huko mahakamani.
Mhm. Mhm.
Tukasubiri hadi Jumatatu, nimekaa pale siku tatu. Jumatatu nikapelekwa mahakama ya pale Mkuyuni.
Mhm.
Nilipofika
Mhm.
pale Mkuyuni nikaongea na hakimu, hakimu akanisikiliza, akaniuliza swali moja tu, akamuuliza askari kwamba huyu anamdhamini?
Mhm.
Akasema hana mdhamini. Basi kama hana mdhamini tutafanya nini? Tutamchukua, tutamtoaje mtu ambaye hana mdhamini?
Mm.
Askari akasema na hata kumjua tu hatumjui.
Mhm.
Ikawa ni mtihani kuacha pale kwa sababu nikishapoteza matumaini. Akaniambia bana, ukitoka hapa sasa inabidi uende moja kwa moja kule mahabusu kubwa ya Butimba.
Maana sasa huna mtu anayekufahamu.
Naam.
Mm.
Na nikawa nimeshachukulia hilo, nikasema bana, kama umeamua kunipeleka huko bwana, naomba unirejeshe tu nifanye kazi yako ile ambayo nilikuwa naifanya awali, hata huko huko gerezani.
Mm. Mhm. Mm.
Baadaye nimerudi mahabusu, nasikia tu ananifuata askari ananiambia bana Bruno, jipe moyo mkuu, umepata mdhamini.
wa kukutoa humu.
Ulipata nguvu hata ya kuuliza ni nani?
Nilifikiria, sikupata nguvu ya kuuliza, maana nilikuwa naona kama askari amechanganyikiwa kwa sababu mimi sina mtu wa kunitoa hapo.
Mm. Mhm.
Nikafikiria ni nani. Nashangaa nikaenda hadi kufika pale naambiwa tu jaza fomu ya kuondoka hii, umeshapata mdhamini, ondoka.
Mm. Mm. Mhm.
Nikatoka pale sijiamini, nikaachiwa sijiamini, nikatoka moja kwa moja nikaenda kanisani.
Mhm. Ukaenda moja kwa moja Nyegezi sasa.
Naam, nilipofika pale Nyegezi nikakutana na uongozi wa kanisa, nikaonana na shemasi mkuu.
Mhm.
Akashangaa sana, mbona tulikwambia uje Ijumaa alafu kuonekana?
Mm.
Nikamueleza alionipata.
Mhm.
Nilimueleza alionipata, akasema basi pole, basi ngoja nionane na wazee tuone jambo gani la kusaidia, tukupeleke hospitali, ufanye juhudi, ujitahidi uende nyumbani.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikasema sawa. Wakati huo sikai, nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa labda nilale tu ubavu au kuinuka, maumivu.
Mm. Maumivu.
Kukaa sikai na maji yanatiririka tu, madamu, ni machozi tu yanatoka muda wote.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini Mungu akanitendea mkono wa Mungu wa kupunguka kwangu, namshukuru.
Mm.
Baada ya kwenda kuonana na jopo la wazee, akaja tu akaniambia, bana, Mungu amekutendea miujiza.
Mhm.
Inakubidi sasa, wazee wamesema sio tukupe hela ukafanye matibabu, au sio tukupeleke tu kufanya matibabu.
Mhm. Mm.
Huko ulikotoka huko, maana nilikuwa nimewapa kisa kidogo.
Kwamba ulitoka Dar es Salaam.
Naam, huko ulikotoka huko Dar es Salaam inabidi ndo urudi huko.
Mhm. Tukurudishe huko.
Naam.
Mhm.
Nikasema ndo nashukuru Mungu kwa hilo, maana nikirudi kule ni nyumbani.
Mhm. Utapata namna ya kusaidiwa.
Nitapata namna ya kusaidiwa kule. Kwa hiyo akaniambia tu naenda kwa mtumishi wa Mungu pale, kuna wakala pale, ni hapa hapo naye ni mshiriki anaitwa Sokolo.
Mhm.
Nikaenda pale akasema naenda pale tutakukatia tiketi na kukupatia pesa ya kula njiani.
Njiani. Mm.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni muujiza, maana sikuwa na uwezo huo.
Na safari ikaanza sasa.
Na safari ikaanza. Nashukuru Mungu, siku nikalala pale pale Nyegezi, nikakatiwa tiketi na mtu wa Mungu akanipatia pale tiketi.
Mhm. Mhm.
Asubuhi yake nikapanda gari nikaja mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam. Huku ulipokelewaje sasa?
Huku kama nilivyosema, nilikuwa si nyumbani, hakuna mtu ananitazama kwa, alikuwa ananitazama kwa hali njema. Kwa hiyo naam, na kila sehemu nyumbani huko nako pia nilikuwa nimeharibu haribu.
Kwa sababu ulikuwa umeondoka kama umeharibu. Mhm.
Kwa hiyo ukifika sehemu watu wanakuwa ni kukaa ile kwa mashaka mashaka kwamba huyu mtu vipi tena.
Chonjo. Mhm. Mhm.
Alafu alikuwa ni mwinjilisti lakini saizi amesha huyu hamna kitu.
Mm.
Yaani nikawa nimefika kwa mashaka, hakuna upokeaji mzuri ambao niliupata.
Mhm.
Isipokuwa tu nilipata upokeaji mzuri kwa mwinjilisti ambaye nilikuwa naye kipindi hiko.
Ulienda wakati ule ulivyoondoka ukarejea kwa mwinjilisti ambaye ulikuwa ukimfahamu.
Alinifuata yeye mwenyewe nyumbani.
Mhm. Mhm.
Baada ya kusikia nimekuja tu, nimefika kama leo, kesho yake akaja nyumbani.
Mm.
Bana, nasikia umekuja.
Mm. Mm.
Mwinjilisti akafika pale, tukakaa naye, akanipa matumaini, akanipa moyo mkuu, tukaomba naye, akasema Bwana aliyekurejesha kwenye kazi yake atakutia nguvu na atakuponyesha, maana alikuwa anakupitia tu, anakupitisha huko ili ujifunze na urudi tena hapa.
Mhm. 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 Uelewe. Naam, Bruno, mimi ni kushukuru sana na tunaelekea mwisho wa kipindi hivi. Tunamshukuru Mungu ambaye alikurejesha.
Amen.
Umeweza kufanikiwa kuacha zile tabia sasa ambazo ulienda kuwa umezianza kule.
Namshukuru Mungu, ilikuwa ni ngumu lakini ameniwezesha.
Mhm.
Hadi sasa nimeziacha na ninamtumikia Mungu kama mwanzo nilikuwa namtumikia, na nimerudi kwenye huduma yangu ya uinjilisti.
Mm. Mhm.
Namtumikia Mungu kwa kufanya uinjilisti.
Mm.
Jina la Bwana limetukuzwa kwa kweli.
Kwa hiyo leo tumerejesha, tunaendelea kuzungumza na mwinjilisti Bruno, yule ambaye wakati ule alianza, lakini basi Mungu anatupitisha katika nyakati nyingi ili tuendelee kuwa imara zaidi.
Naam. Ni kweli kabisa.
Yupo mtazamaji ambaye hivi sasa anatutazama na anakutazama, pengine naye amepitia maanguko kama hayo, lakini inawezekana bado ana sita sita na kuwaza kwamba pengine mimi nimeshapotea kabisa. Una nini cha kumwambia wakati huu?
Cha kumwambia mtazamaji ambaye anapitia katika mambo hayo, kwanza ni kujipa moyo mkuu.
Mm.
Bwana hamwachi mja wake.
Mm.
Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena.
Mm-hmm.
Anazingatia mwenendo wako.
Mm.
Cha msingi ni kujiamini kama Bwana anasamehe wenye dhambi na anawapenda.
Amina.
Mara nyingi tunabaki kwenye dhambi, tunabaki katika mateso kwa sisi wenyewe kupenda, kwa sababu hatujataka mtazamo wetu uandamane na ule wa Bwana.
Mm.
Sasa cha kumwambia ni kwamba mtu yoyote anayenisikiliza na anayenitazama,
Mm-hmm.
tuondoe ule mawazo yetu, tumkabidhi Bwana mawazo yetu yote ayatawale.
Naam.
Maana njia zetu, ipo njia inaonekana kuwa sawa mbele zetu, machoni petu, alafu mwisho wake ni njia za mauti.
Machoni pa mtu. Mm.
Tusing'ang'anie mitazamo yetu kwamba itakuwa hivi ikiwa Bwana hajataka iwe hivyo.
Amen.
Haijalishi kitu kitakuumiza kiasi gani kukiacha katika hali hii ya ubinadamu.
Mm-hmm.
Isipokuwa tuwe thamini kile ambacho Mungu amekupangia mbele ambacho ni cha uzima wa milele.
Amina.
Kwa maana tukifuata mawazo yetu, Mungu anatuwazia mema zaidi. Hata kama tutaishi katika mateso katika mawazo ya Mungu hapa duniani, tunajiwekea utukufu mzuri kwa Mungu. Kwa hiyo cha kumwambia mtazamaji ni kwamba asikate tamaa.
Amina.
Hata kama umepita katika hali gani ngumu na umefanya madhaifu gani makubwa, bado Mungu anakupenda. Kubali kurudi, zingatia kama mwana mpotevu, yeye atakupokea, atakuvisha joho la haki.
Amina sana. Mimi naondoka na hayo, yeye atatupokea na kutuvisha joho la haki. Hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha Mkono wa Bwana kwa siku ya leo, na ninaamini mtazamaji umebarikiwa sana kwa namna ya pekee. Na hivyo basi nikualike Bruno utufungie kipindi chetu kwa ombi.
Asante. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wema wako ulioendelea kutenda juu yetu kila siku inapoitwa leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Wewe unayetufariji, endelea kuwafariji wale wote ambao Bwana wako katikati ya sikitiko kwa ajili ya maovu yao. Wapatie nguvu na kuwarejesha tena, kwa maana ni mapenzi yako kuwavuta watu wako kwako. Wabariki na kuwatia moyo mkuu, wasiangalie matatizo bali wakutizame wewe. Asante kwa sababu unatenda hivyo na utaendelea kuwa pamoja nao nasi sote kwa ujumla, kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Mimi ninakushukuru sana Bruno, na Bwana akubariki, akuimarishe zaidi.
Amina. Asante sana na ubarikiwe sana.
Amen. Naam. Mtazamaji, mimi sina la ziada na nina imani umebarikiwa. Basi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Kwa heri na Bwana akubariki sana.